Nafikiri mechi ijayo sasa twende, wanasema tumeenda na foreigners wawili, sasa twende na local.
Loko sasa unajua sielewi kwa nini watu wanapigia debe afa nyuma Mwamnyeto.
Subiria sana sasa hivi, lakini zaidi ninachokitamani kitokee kwangu ni kumuona Mwamnyeto Day. Nondo liwe labda Nondo Day au Mwamnyeto Day.
Mwanamichezo, hii ni Value of Sports, mimi ni Altman Milton na leo
Mlikuwa na mafanikio makubwa msimu uliopita, leo mnaandika historia mpya.
Gift, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa siku nzuri kwetu sisi kama Young Africans. Imekuwa siku ambayo kwetu sisi ni baraka kubwa, kwa sababu unapofikia mafanikio ya klabu yako kuanza kuipeleka sehemu, sisi kwetu ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza technical staff chini ya Gamondi, lakini nimshukuru pia Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na wachezaji wenzake kwa jitihada kubwa ambazo wamezifanya. Kwa kipekee kabisa niwashukuru pia wadhamini wetu wakuu SportPesa, Azam Media, GSM kupitia haya, Afya Water na wengineo. Wamekuwa pia msaada mkubwa kutufanya sisi tuwe hapa. Tumefanya usajili mzuri na hizi zote zinatokana na mapato pia yanayochangiwa na wadhamini, lakini kwa kipekee wanachama kupitia fan engagement. Wote kwa pamoja tunasema tunawashukuru sana. Wanachama wetu wa Young Africans wamekuwa nyuma ya mafanikio ya klabu hii. Safari ya kuwapeleka Rwanda kilomita zaidi ya 3000 kwenda na kurudi na idadi ya watu zaidi ya 1500 ni kipimo sahihi cha kwamba wanachama wetu wanaisupport klabu yao. Wametumia gharama, wametumia muda, wametumia resources zao, wamefika kule na waenda kule, na sisi kama viongozi tunaona deni lilokuwa nyuma yetu, na kinachofuata ni kuweka kila jitihada kuhakikisha timu inapata matokeo ili wanachama wetu wafurahie. Na leo tumepata matokeo tena nyumbani, aggregate ya 3-0 dhidi ya moja katika klabu kubwa Afrika ambazo zimekuwa zikiingia kwenye hatua za makundi katika miaka kadhaa, tunazungumzia miaka 6-7, consistently wamekuwa wakiingia makundi, na leo tunaweza kuwafunga nyumbani na ugenini. Hii ni heshima kubwa kwa Young Africans, lakini heshima kubwa kwa taifa letu ambalo sasa linaanza kufanya mabadiliko makubwa ya football.
Na kwa ufupi kabisa, umeandika historia mpya leo, uliandika historia msimu uliopita. Unatamani nini ukiache kwenye historia kubwa ya Yanga pindi utakaposema sasa inatosha mimi kuwa rais wa klabu hii?
La kwanza ni mafanikio, kwa sababu hivi vilabu vinataka mafanikio, especially Young Africans imekuwa ni klabu ambayo mimi nyuma yake nataka nione mafanikio katika kila tournament tunashiriki. La pili ni kujenga mfumo imara wa kuendesha klabu ambao tumeshaanza. Utaona klabu jinsi gani inajiendesha mifumo yake. Lakini la tatu, miundombinu. Tumekuwa na discussion na president wa federation pale jinsi gani atatusaidia na yeye tunataka tutimize azma yetu ya kujenga uwanja wa kwetu ambao uwanja huo utakuwa ni sehemu ya historia. Najua Young Africans imeshachukua makombe miaka kadhaa, lakini kwenye uongozi wangu nataka niache alama ya kuwa na infrastructure ya kwanza ya Young Africans ya kisasa.
Huyu leo aliita Vinjunga Day, Key Day.
Sasa muulize rais, wakati mara ya mwisho Yanga inacheza makundi alikuwa wapi?
Ya bana, ilikuwa 98. 98 mimi nilikuwa darasa, nilikuwa form 1, nasoma seminari Dodoma huko.
Yaani kipindi hicho Dodoma unaitwa Njuka.
Njuka form 1. Kwa hiyo toka 98 mpaka leo 2023 Young Africans inaingia, ni historia kubwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia mimi niwapongeze Azam. Hii ardhi ya Azam hii imekuwa na baraka kubwa sana kwetu. Ukiangalia mafanikio last season wakati tunaelekea mwishoni mwa msimu tumetumia ardhi hii kuchukua ubingwa. This season kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hapa tulipofika tunaingia kwenye hatua ya makundi pia kupitia Azam. Tunawashukuru sana, investment hii ni sehemu mojawapo inayotupa thamani kama Watanzania, na sisi Yanga tuna enjoy. Leo tuna qualify katika ardhi ya Azam, si ndivyo? Kwa hiyo niwapongeze Azam pia kwa uwekezaji wao.
Hizi mechi zimekuwa zikinogeshwa na ubunifu ambao umekuwa ukifanywa. Leo ilikuwa Key Day, tulikuwa na Max Day hapa, kijana wako Ally Kamwe, ubunifu wake unauzungumzia vipi, lakini pia support ambayo mnampa mkiwa sasa mmejihakikishia mechi 6 za hatua ya makundi?
Mimi kwanza nampongeza Ali, lakini kama mkuu wa idara na watu wake ambao wako nyuma wamekuwa wanafanya kazi kubwa. Hii leo Aziz Ki Day tumeiona jinsi gani imefanikiwa. Tumeona watoto, tumeona watu wazima, tumeona kina mama wakishiriki katika hili zoezi. Tunampongeza Ali. Lakini ubunifu nyuma yake pia kuna akili kubwa ambayo anayo kijana. Na vijana hawa wakiaminiwa wanaweza kufanya vitu vikubwa sana. Hiki alichokifanya sio kidogo. Na wazo linalokuja pia Ali, nafikiri mechi ijayo sasa twende, wanasema tumeenda na foreigners wawili, sasa twende na local.
Loko sasa unajua sielewi kwa nini watu wanapigia debe afa nyuma Mwamnyeto.